Umeogelea pale.
Ndio.
Hebu tuambie umefika pale nyumbani kwa Bigi lini?
Juzi nilikuwa pale. Kila Jumapili mimi nakuaga pale. Kila Jumapili nakuaga pale kwa sababu ya chakula cha family. Kila Jumapili.
Kwa leo hujaenda?
Leo sijaenda. Leo si Ijumaa.
Tuambie imekuwaje leo wameamua ku najua unaogeleaga huko.
Kwa sababu wamefanya sana kazi na tunafahamu kwamba labda kwa sababu wiki hii kidogo ratiba zao zipo wazi na wameamua kuchukua nafasi hiyo kucheza na watoto. Tumeona pale kaja Tom Kaka na watoto wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ni taratibu za kifamilia tu, ni kuamua maamuzi ukiwa na hela muda wote, sio mpaka weekend.
Sawa, katika hilo una swali hapo? Sawa. Katika hilo nataka nisikie take yako ni ipi. Hapa katikati tulisikia kwamba inaonekana kuna shida ipo kati ya Zuchu na Diamond. Kwa mbele wakasema inaonekana kuna mahusiano ya siri yanaendelea kati ya Tanasha na Simba. Wanasema sijui Simba akampangia Tanasha somewhere nini, kuna ugomvi ambao upo, Tanasha anahusishwa hapo. Wewe ni mwanafamilia, pengine unalijua hili. Ilikoje?
Tanasha ni binti ambaye tuseme ni mama ambaye amesha move on. Yule mwanamke ambaye unajua katika wanawake ambao wamesha move on, yule ndo namba, yani naweza kusema yule ka move on. Yani yule imebaki familia kwa sababu washa nini? Washa share damu, si ndio? Washapata mtoto wote, kwao ni familia. Na hii nawaambia kwa sababu sio kwa sababu naongea kwa sababu nampenda sana Zuchu ama vipi, no. Zuchu mpaka sasa hivi barua ishaenda Zanzibar kwa kina Bi Hadija Zanzibar kwa baba yake na Zuchu. Watu washapeleka barua, kwa hiyo wanasubiria majibu. Muda na wakati wowote lolote linaweza katokea. Mkilala mkiamka mkiona bwana yule kaweka jambia hapa msishangae.
Wale wanasema kama vile
Tegemea uchawi.
Jacoba kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Yaani
Hataki kusikia chochote kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Narudi naweza kusimama upande wa Bi Hadija, labda maneno yake ya juzi kwamba nini?
Ni kweli kwanza Kama amemsusa mtoto kwa Diamond.
Hajamsusa. Kwa nini amsuse? Maneno yake yamezaa matunda na ndio maana barua imeenda.
Hataki kusikia chochote.
Kwani toka amesema Bi Hadija leo ina muda gani? Mpaka leo hii.
Sababu juzi
Kwa yale maneno yamesababisha
Maneno yale yamezaa matunda.
Juma.
na kumbe ni kweli kwenda kumuuliza.
Ni kweli.
Juma.
Kwa sababu mama halalishi zinaa. Ndio maana anapinga, kila mkimuuliza anasema mimi hapana sifahamu. Kwa hiyo barua imeenda sasa hivi, nendeni mkamhoji Bi Hadija, atawapeni jibu lilo sahihi.
Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa
Subirini tu asubuhi. Si unajua bwana yule ndoa zake za usiku.
Lakini pia Juma, tunapewa taarifa kwamba baby mama wa Diamond Platnumz yupo hapa mjini kwa miezi
Lakini taarifa
Na anaishi hapa.
kadhaa.
Sio miezi, anaishi hapa.
Tanasha.
Anaishi hapa na mtoto anasoma hapa.
Hiyo lifestyle iko vipi sasa na Bigi pale?
Usiulize Tanasha, ulize mbona kwa Zari imekuwa hivyo kawaida.
Na kwa Bigi sasa mtu tofauti yuko Tanzania hapa naye kwake iko.
Diamond akitoka kwa mwanamke basi inabaki kuwa hatoki kwa ugomvi, inabaki kuwa marafiki. Labda mwanamke mwenyewe alete changamoto na uswahili, lakini kwa wanawake zake wote, wazazi wenzie wote, akitoka anawageuza kuwa marafiki, anawapa uhuru wa kufika nyumbani kwake masaa 24, hakuna uswahili wowote na maisha yanaendelea.
Lakini pia inataja kwamba siku ya party ya D-Voice pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Zuchu hakukaa kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
Zuchu hakuwepo.
Alikuja akaondoka. Na kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
No. Sio kweli. Tanasha hawezi kumzuia Zuchu we.
Hakumzuia, ila Zuchu mwenyewe anajisikia vibaya.
Yaani wivu ulimjaa.
Hapana, hapana, hapana.
Akaondoka.
Ingekuwa hivyo basi wa ma video vixen sio vitu gani wasingekuwa wanaingia kwenye mapati ya Diamond kama kweli ana power ya kumzuia Tanasha, eh?
Yule ni baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani. Yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani, anajisikia chumbani.
Yule ni sasa Tanasha mwisho wake ni sebuleni, sio chumbani.
Ukiona pia wanasema Zuchu kukosa mtoto na Diamond inamnyima nguvu kwa baby mama wa Diamond Platnumz.
Hapana, Diamond ana watoto wangapi? Muda bado tu. Utafika na yeye muda ukifika na unajua wale Wazanzibari wenzetu wana mila zao, hawawezi kupata mtoto nje ya ndoa. Subirini, akishaolewa mtamuona na mtoto wake atapata, na yeye ana kiu ya kupata mtoto, lakini anajikinga kwanza mpaka aolewe. Zuchu anaolewa mwaka huu unaoanza kesho. Wekeni maneno yangu.
Unafikiri inawezekana Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story?
Zuchu ndo mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Nyie msimshazoea wanawake zenu wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu. Yule anaolewa. Mtake msitaki. Ehe.
Inawezekana unavyoona wewe Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story nini, maana inasemekana kuna beef kati yao.
Hakuna bifu. Kama kaweza kukaa na Zari, hakuna mwanamke mtata kama Zari kwenye dunia hii. Yaani wanawake wanasibu wote. Zari mtata tena mpaka mtata tena, lakini kama kaweza kukaa na Zari, Tanasha ni mwanamke mpole sana. Tena sana. Na msishangae mkaona labda watafanya hata wimbo. Msishangae. Yote kutafuta hela, vijana wale wanatafuta ugali.
Juma jingine ambalo watu wanajiuliza sana ni kuhusu Madangote na Uncle Shamte. Hatuoni ile bondi yao. Watu wanasema kuna mpasuko umepita.
Hakuna mpasuko. Hakuna mpasuko wote. Bado wapo wote na mtaendelea kuwaona wote pamoja.
Hatuwaoni.
Labda huwezi jua, you never know, kwa sababu hawapostiani, si ndio?
Yaani sio kawaida.
Na sio mshazoea wanapostiana.
Yaani Misosi ile anakuwa hayupo.
Kula pamoja tena.
Anakuwa wewe, yeye mama.
Anko anasafiri sana na mnajua anko ni muuzaji mzuri wa viwanja.
Sema kweli.
Niseme kwa sisi huko nakwambia. Anko anauza, yupo busy na biashara zake. Anauza viwanja. Mnatakaje? Kwa hiyo mtamuona very soon, na sasa hivi wana ujenzi, wapo site muda wote, au niwapeleke site. Ni kweli nilichokiandika, Whozu alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach, na walikuwa na ugomvi baina ya Wema na Whozu. Hilo liko wazi. Wamekuja wamepatanishwa na Fred Vunjabei. Maisha yanaendelea kwenye mapenzi, zinagombana ndoa bwana, itakuwa wao mapenzi. Hatujui wanaoana lini.
Mikono inavunjika.
Sasa kwa kawaida tu.
Lakini ndoa iko njiani. Ndoa ya Whozu na Wema.
Nitamuuliza mama Wema.
Juma, hujui habari za Wema kweli?
Nitamuuliza mama Wema.
Kwa nini?
Kwa sababu mama ndio muamuzi wa kila kitu.
Wewe unaonaje?
Barua inaenda wapi? Kwa mama, si ndio? Kwa hiyo mama akisema yes, mimi team mama Wema Sepetu. Kwa hiyo akisema yes, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe hauko upande wa Whozu.
Wewe Whozu mfavagizi bwana. Whozu kamharibia usichana wake Wema.
Ah, mwache kaka.
Anamharibia. Kwa sababu angekuwa muoaji uwezo anao, kwa nini asioe mpaka leo hii?
Juma, acha kumkandia rafiki yangu, hana hayo mambo.
Huoni kama unapomponda Whozu utamkera Wema kwa sababu Wema hapendi Chibaba aguswe kabisa.
Mimi acha nimkere Wema kwa sababu Wema saiba yangu kitambo.
Na ndio maana ukienda kwa wewe, huyu akienda kwa Wema afungulii mlango huyo.
Mimi Wema saiba yangu kitambo. Mimi kama ana akili timamu, mimi namtengenezea pepo iliyo njema. Kwa sababu anazini, yeye mtoto wa Kiislamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anatakiwa afurahie maneno yangu ninayoongea, sio kuyachukia. Anatakiwa yeye sasa agongee msumari kwa Whozu. Bwana Whozu, umesikia maneno ya Lokole? Hebu fanya jambo. Kinashindikana kitu gani? Kwa hiyo nyie mnahalalisha zinaa kuliko uhalali Mwenyezi Mungu alichokitaka. Mimi muwe upande wangu.
Juma, nilikuwa nataka nigusie kwa ndugu yetu anajiita influencer. Amezungumza kwamba yeye utajiri wake na nyinyi ni tofauti na madili ambayo sasa hivi anayapata ni mengi sana, na amesema hataki kufananishwa kabisa na watu kama nyinyi.
Nilishafunga mkataba kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye anautaka umjini. Anautaka umjini, aende mjini. Mungu kamjalia mjini, tumempeleka mjini. Alhamdulillah. Mimi huwaga napigaga tu shindo moja alafu simjibugi mtu. Umeona shindo langu moja tu kaacha kuita Al Jazeera. Maana mic zote hizi kashaziita. Bado Al Jazeera tu kakosa namba zao za simu. Kwa hiyo mimi nimeshafunga mkataba naye. Ila nikilipata la kwake lingine nitaruka nalo. Kwa sasa hivi nimefunga mkataba na huyu mtu wenu.
Sawa, nirudi kwa Manara kwa kile ambacho alikifanya kwa Chidi Benz kutaka kumsaidia na akaenda kwenye mitandao ya kijamii kuwa anataka kumsaidia, ilikuwa sawa.
Ni sawa kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa mitandao. Umeelewa vizuri. Kaona labda Manara ilikuwa njia yake ilikuwa ni nzuri kwa Haji Manara. Ilikuwa aseme vile labda kuna watu ambao walikuwa wanataka kujitokeza kumsaidia Chidi Benz. Wale yeye ndo alikuwa target yake awavute wale watu waje waungane wamsaidie Chidi Benz. Labda yeye akachukulia tofauti Chidi Benz alikuwa hataki kupigwa simu pembeni. Unaelewa vizuri, angekataa. Kwa hiyo ina maana vitu vingine sio vya kudoubt. Anatakiwa tu ashukuru, asante kaka Haji kwa msaada wako, kwa nini, lakini angekaa naye chini angemuelewa. Angekuwa mtu ambaye anamuelewa. Kwa nini kaileta mtandaoni? Kuna watu wanatamani labda kumsaidia kaka Chidi, lakini njia ya kumpata Chidi wanaipata wapi? Labda simu zilishapigwa kwa kaka Haji. Angesubiri hata wiki fulani mkapite, alafu tunasema baada ya kuposti posti yako sijaona msaada wote, ndio angeanza kutafuta. Lakini sasa hivi kimepostiwa baada ya nusu saa na unafanya sasa, no. Tusiwe wa wepesi kuhukumu kuliko kukaa kufikiria. Utakosa vitu vingi sana wa Tanzania kwa ajili ya kulopoka lopoka ovyo. Angekange Haji Manara ni tuseme ni mtu mkubwa.
Umeelewa vizuri? Kuna wakina TSM pale, kuna nini, ana makampuni makubwa anafanya nao kazi. Baada ya kuona posti ya Haji Manara, labda kuna msaada wote ambao utakuwa utoke. Haya, wewe umeenda kujaribia mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingine mitandao inasaidia, tusidoubt tu ovyo. Sio kama kukudhalilisha, alikuwa na nia nzuri kwako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.